Kupitia ishu ambayo inamkabili Feisal Salum Feitoto, Shaffih Dauda ambaye ni mkongwe kwenye masuala mazima ya michezo ameweza kutoa ushauri hasa kwa wachezaji wetu hapa nchini Tanzania kuhusiana na wanasheria wao na vitu kama hivyo. Shafi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, tunapoelekea wachezaji wetu wawe na wanasheria wao, brand managers wao, social media wao na washauri wao wa masuala muhimu. Wakati mwingine ni uoga tu wa gharama. Hii nchi ina university graduate wangapi na fani hizi ambao hawana gharama kubwa? Wakati ni sasa. Keza kuandika pia, unaweka tu mazingira ya win-win situation, brand managers akileta dili mezani mnagawana commission. Mwanasheria ni mambo ya kisheria, issue za mikataba atakula mrabaa wake. Social media manager utamlipa kulingana na kinachoingia, mfano endorsement. Kazi yako wewe ni kuingia uwanjani na kutwanga mpira tu, it is possible kabisa, huna stress zingine. Lakini Oscar mchambuzi pia wa soka hapa nchini Tanzania akiweza kukomenti, wachezaji wetu kwenye pesa wanaenda peke yao, kwenye matatizo ndio wanataka msaada na kutia huruma. Hivyo ndivyo alivyoweza kukomenti Oscar mchambuzi wa soka kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Shaffih Dauda ambaye ni mkongwe kwenye masuala mazima ya michezo, hasa kwenye habari za michezo na uchambuzi. Hivyo ndivyo ilivyo, na issue ya Feitoto bado inazidi kutake over hapa nyumbani Tanzania. Tusubiri na kuona kile ambacho kitaendelea kwenye ya masuala haya, kwa sababu tumesikia Feisal Salum pia wanasheria wake wana mpango wa kwenda CAS. Subiri na kuona kile ambacho kitajiri kuhusiana na issue ya Feitoto.